Mlango wa kwanza, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, na baadaye utarudi pale kwenye Mathayo kwa sababu ni hapo tutakuwa kwa dakika hizi. Mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaambia wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambao mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza wa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mstari wa 8, wa 7, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyo yaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Ukiona mstari wa 6 waliuliza swali la kijinga. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu. Sema nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na katika mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu. Nguvu ambayo nataka niongee juu yake ni nguvu ambayo itakuinua, itaenda zaidi ya nguvu za kibinadamu ulizozaliwa nazo. Sijakosea, najua ulizaliwa na nguvu, najua ulizaliwa na uwezo, na ule uwezo ni wa kibinadamu na una mwisho wake. Lakini nguvu ninayoongea hapa ni nguvu ambayo inaenda zaidi ya nguvu za kibinadamu, inaenda zaidi ya nguvu ya kimutu. Ni nguvu ambayo inaenda zaidi ya urefu wako. Ni nguvu ambayo utaipokea, na unapoipokea utafanya vitu ambavyo wanadamu wanashindwa kukuelewa. Haleluya! Wanashindwa kutambua, wanajiuliza ilikuwaje? Ilikuwaje jambo hili? Kwa mfano, nguvu ninayozungumza juu yake ni ile nguvu ambayo Daudi alisimama nayo mbele ya Goliata. Ili lilikuwa ni nguvu, hazikuwa za kibinadamu. Goliata alizibeba nguvu za kibinadamu, alibeba uwezo wa kibinadamu, na alipoongea na Daudi aliongea kwa kiburi, na neno la Mungu linasema alisimama kwenye bonde akaonekana na watu wakamwona. Alikuwa mrefu na alikuwa anabeba vitu vinavyokuwa karibu kilo 57, ndivyo vyombo alivyokuwa anavibeba. Angalia, mtu anabeba vyombo vinavyozidi zaidi ya kilo 57 ndio anabeba. Sasa yeye anakuwa na vilo ngapi? Urefu kwenda juu ilikuwa kama mikono 6. Yaani yeye akikula, naomba kule plastiki ya chakula, shinia ya vyakula, kwa sababu alikuwa mnene, alikuwa mrefu na alitegemewa na taifa nzima la Wafilisti. Lakini Daudi alipomwona, kuna neno Mungu alimpa Daudi. Kuna kitu ambacho Daudi alisema. Anasema, wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa panga na mikuki, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Manake Daudi alichukua nguvu ya Mungu ilikuwa ndani.
Ndani yake, na ile nguvu ndio iliua Goliata. Haleluya! Ile nguvu ndio iliua Goliata. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo ambaye akielewa neno hili, lazima tuombe nguvu ya Mungu ishuke ndani yako, itakusaidia kuhubiri Injili. Kusaidia kuhubiri Injili. Injili haihubiriwe kikavu. Ahubirie kikavu, utakuwa nasema watu ni wazito, watu basi sijui hawaelewi, watu walinikwaza kule niliko kwenda kuhubiri. Lakini mtapokea nguvu. Ile nguvu itawasaidia msikwazike. Hata watu wakiwatukana mtasonga mbele, hamtaisha, hamtarudisha mabawa hata watu wakiongea. Ndio maana Petro alipopokea ile nguvu alisimama mbele ya Gamalieli, alisimama mbele ya Mafarisayo wale ambao wako na madigrii za theolojia, akawaambia si lazima kuwatii. Akawaambia Gamalieli na ninyi nyote, imetupasa kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu. Hizi ni nguvu ambazo alikuwa nazo, lakini kwa nguvu alizokuwa nazo Galilaya za kimwili, complex ingemshika, kwa sababu alikuwa ni wasomi. Utawezaje kusimama mbele ya Gamalieli ambaye ni msomi? Utawezaje kusimama mbele ya rais wa nchi? Utawezaje kusimama mbele ya Herode? Utawezaje wewe ambaye umezaliwa kule Malende? Utatetemeka mbele ya rais. Aha. Manabii na mitume walitabiri, waliweza kutabiri kwa sababu ndani yao mlikuwa uwezo, ndani yao mlikuwa nguvu. Yeremia anasimama mbele ya Sedekia namwambia Sedekia, angalia neno la Bwana limesema hivi, na kama hutalitii hutakufa, utakufa na hutazikwa hapa. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini mtapokea nguvu, na yule nguvu atakapowajilia mtakuwa mashahidi wangu. Lakini mpaka sasa jua hamna nguvu, hamjakuwa mashahidi. Ile nguvu ndio ushahidi, ile nguvu ndio itawasaidia hata neno mlilosikia, yule Roho atawakumbusha, yule Roho atawahakikishia, yule Roho atakuwa ndani yenu, atakuwa ni moto, atakuwa ni ubatizo ndani yenu. Mtazama ndani yake, utapokea nguvu, mtapokea nguvu. Yule nguvu atakapowajilia mtanishuhudia. Katika dunia kuna vitu ambavyo bila nguvu hutavivuka. Kuna vitu ambavyo bila nguvu hutavivuka. Kuna sheria ambazo zimewekwa na bila nguvu hutazivuka. Kuna misimamo ambayo imewekwa, kuna katiba zimewekwa, na kama huna nguvu zile katiba zitakuzuia, zile katiba zitakuzuia, zile katiba zitakuua, zile katiba. Unahitaji nguvu ambayo itakusaidia ili ivunje zile katiba. Wana wa Israeli walipokuwa wanaiendea ahadi yao, mji wa kwanza waliokutana nao ulikuwa ni Yeriko, na Yeriko ilikuwa na ukuta ambao ni ukuta ambao hauwezi kuanguka kwa nguvu za kibinadamu, hauwezi kuanguka, maana ulitayarishwa miaka mingi, ulijengwa miaka mingi, na uliwekewa mainjinia, wakaweka vitu, wakaweka vyuma ndani ya ukuta ili ukuta usianguke. Angalia sasa, hapa ndiko mtapita, hapa ndiko utapita, hapa ndiko umeambiwa ndiko vitu vyako viko. Lakini sasa angalia ukuta. Neno la Mungu linasema hapana aliyeingia, hapana aliyetoka, na umefungwa vizuri kwa udhabiti kwa ajili ya wana wa Israeli. Hapana aliyeingia, hapana aliyetoka. Ilibidi mbingu zilete nguvu, Ilibidi Mungu wanayemwamini, ilibidi Mungu wanayembeba aonekane, kwa sababu hapa nguvu za kibinadamu hazina la kufanya hapa. Nguvu walilozaliwa nazo, hata nguvu za Yoshua za mwili hazina uwezo. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, hapa hamtaweza, hapa mtumie maombi, na katika yale maombi mtazunguka siku 7. Mtakuwa mnazunguka mara ya kwanza mpaka mueneze 7, na siku ya 7 mtazunguka mara 7 na ukuta utaanguka. Manake mzunguko wa maombi ya siku 7 mtajaliwa nguvu, mtajaliwa uwezo, mtajaliwa ushindi. Kutatokea nguvu katika mzunguko wenu. Sio tu mzunguko, walikuwa kwenye maombi, na maombi na tabia ya kuleta nguvu. Kuna vitu ambavyo hutakiwe kuvifukuza wakati hauko kwenye maombi, kwa sababu ukijaribu utapata shida. Lakini ukiwa kwenye maombi, umekuwa kwenye ngazi na unavifukuza, unaona vinaondoka na vinaondoka, vinasema tunaondoka ni kwa sababu kuna nguvu sio ya kawaida ambayo imetutoa hapa, lakini haingekuwa ile nguvu hatungetoka hapa. Naongea na mtu mmoja hapa ambaye labda alishindwa kuingia kwenye maombi, wala ameingia anaanza kujiuliza mbona siku ni ndefu. Usiogope, tutashinda katika jina la Yesu. Kila ukuta iliyosimama mbele yako ambao umeshindwa kuvuka kwa nguvu za kibinadamu, kitatokea nguvu ndani ya hii maombi itakuwezesha kushinda na kuweza katika jina la Yesu. Utavunja sheria za kibinadamu, sheria za watu, katiba za watu zitavunjika kwa njia ya maombi. Ndani ya maombi walipozunguka muda wa siku 7, na siku ya 7 ndiko ukuta unaanguka. Ukuta kwa nini haukuanguka mara ya kwanza, wala siku ya pili, wala siku ya tatu? Ulisubiri siku 7, ulisubiri kipindi ambacho Mungu aliwapa. Mungu aliwapa kipindi cha siku 7, na kile kipindi ndicho kilikuwa na nguvu. Mungu ndio wakapokea nguvu na shindo zao zikawa si za kawaida. Kwa hiyo wakaanza kutembea, sio wao, na akawaambia siku ya 7, sifuni, munisifu, nitashuka niangalie maombi mliofanya, nione maombi mliofanya. Na walikuwa na nia moja katika kuzunguka. Hakuna aliyesema mimi nimechoka, mimi nitaenda kesho, mimi nitaenda. Wanaweka makupire, wanaweka, wanasitisha sitisha. Walienda gisi walianza, walimaliza pia. Haleluya! Unapoanza kipindi cha maombi lazima uanze na umalize vizuri, upate heri ya mwisho. Wakamwona alisubiri heri ya mwisho, Bwana alisubiri heri ya mwisho. Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo, maana unaweza ukaanza, unafika katikati unafirisika. Kwa hiyo ndio neno la Mungu linasema heri mwisho. Wengine huanza lakini wanakutana na kuku zilizokaangwa. Kwa hiyo wanavunja maombi yao, wanasema zile siku 2 zinatosha, Bwana ameshasikia. Wanavunja, wanarukia zile kuku, wanakula. Watu ni waajabu, watu ni waajabu. Wewe hujui watu. Anahesabu anasema siku 7 kameme, si ukuta wa Yeriko ulianguka kwa siku 7, siku 7 nimemaliza siku 7, acha nile. Anarukia samaki, samaki anakula, anakula, anasema nimesikia. Lakini angalia kwamba hakuna kitu kimefanyika. Ndani ya program, ndani ya mpango Mungu aliyowapa, ndimo mulikuwa wa kuanguka kwa ukuta ulio mbele yao. Ndani ya mpango Mungu anayokupa, ndani ya neno Mungu analokupa, ndimo muna uwezo utakaoangusha ukuta ulio mbele yako. Hautaanguka kwa nguvu ulizo nazo, kwa akili zako ni chache sana. Angalia neno la Bwana linaongea habari za sheria za Waamedi, lakini neno la Mungu linazungumza kwamba Esteri akaambia Mordekai, aambie Wayahudi, mfunge siku 3 kwa ajili yangu, na mimi na watumishi wangu tutafunga, halafu nitaingia mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Kama nitakufa basi nife, maana wakati huu hatutaki kungoja. Tukingoja ndugu zetu watakufa, tukingoja tutakufa. Kwa hiyo mfunge siku 3. Ndani ya siku 3 kutakuwa nguvu.
Walijua ndani ya siku 3 kutakuwa kumesha kuwa uwezo, kutakuwa kumesha kuwa mamlaka, neema itakuwa imeachiliwa ndani ya mfungo wa siku 3, ndani ya kufunga ya siku 3, na ikawezekana. Ikawezekana. Sheria yao ilikuwa mfalme ndiye anaita mke wake, hapana mke kujileta hata kama ameolewa naye. Na zilikuwa mfalme hajamuhitaji, yaani mfalme ndiye anahitaji mwanamke, hapana mwanamke kusema sere sere, kusema tukue tu pamoja, hapana. Wao sio hiyo. Hata marais wa nchi sio kwamba saa yote aenda na mke wake, hapana. Wanaenda kwa mipangilio. Sheria ya Wamedi ilikuwa yale ya Wamedi ilikuwa ni kwamba mfalme ndiye akihitaji mke wake atamuita, na wanaweka siku hizi, siku mfalme na ndio siku mfalme anaweza kaita mke wake, lakini siku hizi zote hizi hata mke wake akitokea lazima uawe, ili mfalme atafutie mwingine, atafutiwe mwingine, kwa sababu huyu mke wa mfalme alikuwa anapewa ile sheria kwamba hii ndio vipindi mume wako anaweza kawa na wewe, lakini hii miezi hawezi kuwa na wewe. Kwa hiyo mke wa mfalme alikuwa na ile sheria nyumbani kwake, alikuwa nayo, lakini akaona kwamba kufunga na kuomba inaweza kuvunja ile sheria. Ndio akasema mfunge kwa ajili yangu, mfunge kwa kuniombea, mfunge kwa kunitaja mbele za Bwana, na mimi na watumishi wangu hatutakula chakula, na sisi tutafunga. Kwa hiyo nitaingia kwa mfalme ili nivunje sheria ya Wamedi. Kupitia maombi ndio akavunja sheria ya Wamedi. Sheria zimewekwa duniani hapa ambazo unaona watu wanaziweka, wanasema tumesema, tumeapa, tumetembea uchi kwamba mtu huyu asiendele yake, atifanikiwake, aliye kwenye kazi, aliye kwenye ndoa, aliye shamba, popote atakapofanya kazi lazima aliye. Wanaweka mihuri na sheria, wanasema hali yake, lakini kitakachokupeleka ni maombi. Sasa maombi ndio huwa unasikia vibaya, wakisema maombi unastuka, moyo wako unastuka, kwa sababu unapenda vyakula. Haiwezekani avunje sheria, uvunje muhuri wa Hamani, uvunje muhuri wa pete ya mfalme ukiwa tu hivi kikawaida, haiwezekani. Ile mihuri ina uwezo wa kipepo. Unajua watu wanaangalia muhuri, alikuwa ni muhuri wa Uswari. Wale watu walikuwa wanatawaliwa na mapepo, walikuwa ni watu wanaabudu mizimu, walikuwa watu wanafuga hata mizimu, wana madhabahu ambazo kila siku wanatolea madhabahu zile vyakula, wanyama, viumbe. Alafu hawa sheria zao, miungu ndio iliwapa zile sheria kwamba fanyeni hivi, hapa usikutana na mke wako. Ile miungu ndio iliwapa zile masharti. Ahasuero alikuwa chini ya masharti ya mizimu. Inamwambia wakati huu ndio unaweza ukakutana na mke wako, lakini miezi hii hupaswi kukutana na mke wako, na ukikutana naye wewe utakufa, wala yeye atakufa. Kwa hiyo hupaswi kukutana naye. Zikaandikwa sheria wakiongozwa na miungu. Sasa huyu anakuja kuolewa katika ile familia, kama vile umeolewa kwenye familia ambao wao tu lazima wawe na wake watatu. Ni sheria walipewa zamani. Walipewa zamani. Umejikuta wewe ni mke katika ile jamaa. Unajikuta sasa ndio unajua huwezi kujua sheria za nyumba wakati hujaolewa ndani, wakati hujaoa ndani. Hakuna anayetangaza sheria ya nyumba yao. Hakuna anayetangaza sheria ya nyumba yao. Lakini unajikuta kwamba umeolewa na mtu, kumbe sasa wana madhabahu ambayo inaongea juu ya kila mtu. Unashangaa wanakuambia mizimu imekukataa. Wanakuambia sheria za nyumba hii zimekukataa.
Wanakuambia mama, punguza kuomba, nendeni kwenye kanisa yetu ya kuzaliwa, lakini kwenye maombi tunakukataza, na uchague ama kuomba ama kuondoka humu. Ukiomba utaondoka humu, lakini ukiwa bila kuomba utakaa humu. Kwa sababu ya nini? Ile miungu imewaambia huyu mtu ni pinzani, huyu mtu ni muasi. Mulitoa huyu mwanamke wapi? Maana mwanamke kama huyu hatakiwa kawe kwenye hii familia. Mwanamke kama huyu lazima mumuondoe, mumuondoe. Unaona vita vinakuwa juu yako kwa sababu miungu imewaambia. Miungu imewaambia. Miungu imewaambia kwamba huyu mtu hastahili kuwa hapa, kwa sababu akiendelea kuwa hapa atalipua vitu vyetu, ataharibu sheria, ataharibu. Ndio unaona kwamba walikuwa wanasema mfalme kama akitokea mtu amechanganyikiwa akili, anatokea mbele ya mfalme bila kuitwa, tena mwanamke, mfalme kama yule mtu akipata kibali, kama yule mtu akipata neema, amnyoshee fimbo ya dhahabu. Asipomnyoshea, wale wanaozunguka mfalme wanamuua hapo hapo, wanamuua mbele ya mfalme. Kwa sababu mfalme anakaa, anakuwa na tabia, anakaa, inapokuwa asubuhi anakaa kwenye kiti chake, watu wote wanakaa kwenye uwanja, anakaa pale. Sasa ukitokea kule, hawa watu walinzi wako hapa wanakuona, wanaona na mfalme. Ole wako kama hata nyosha fimbo, hutamfikia pale. Wanaona kulikuwa alama ambayo ukifika kama mfalme hajanyosha fimbo unakufa. Na walikuwa naona ule mstari, akifikia ule mstari kama mfalme hajanyosha fimbo yake ya kifalme ya dhahabu, basi yule malkia anakufa. Hata haijalishi ni mke wake, si walifukuza Wasti, wakamfukuza bila huruma, na mwingine akatokea. Hawa hawako kama kusema atakao kiunganisha mwanadamu asitenganishe. Walikuwa ni Wamedi, wao saa yoyote unafukuzwa. Hawako kujibanilia tu, kujibanilia kwenye mke mmoja tu. Naye akasema mfunge kwa ajili yangu. Akawaambia mfunge na kuomba. Yesu alisema namna hii, sheria kama hizi haziondoke kwenye maisha ya watu, ila kuomba na kufunga. Magonjwa na matatizo, jangwa haziwezi kuondoka ndani ya maisha yako bila kuomba na kufunga. Na kufunga italeta nguvu, italeta mbingu iende na wewe, kwa sababu unakuwa umeingia katika hali isiyo ya kawaida. Katika hali isiyo ya kawaida umekuwa umeingia kwenye rohoni. Sasa ndio unaanza kuongea na mbingu, mbingu inakukaribia na umeikaribia. Kwa hiyo hapo sasa unaweza ukaondoa sheria yoyote ya, hata kama ni ya Waamedi, hata kama ni ya Waamedi unaivunja. Walipomaliza siku tatu ndipo akaingia. Alipoingia ndani yake kulikuwa uwezo mkubwa. Kabla hajafika kule kwenye mstari mwekundu, mfalme tayari akanyosha fimbo ya dhahabu. Haleluya! Leo Bwana kunyoshea fimbo ya dhahabu katika jina la Yesu. Fimbo ya dhahabu akamnyoshea. Fimbo inamaanisha hautakufa, utaishi, hata kama ni sheria. Mimi ya Uswero na mimi naivunja, malikia ametokea. Ndio maana wana wa Mungu hata saa 7 ya usiku wanasikilizwa, hata saa 8 ya usiku wanasikilizwa, hata utaratibu ya kulala wanaivunja kwa ajili ya maombi. Haleluya! Reke pa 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 pa. Imeandikwa katika Biblia kwamba Mungu akafanya usiku wanadamu walale, lakini angalia wana wa Mungu wanavunja ule utaratibu. Ni utaratibu uliowekwa na Mungu. Angalia saa 8 unaomba baba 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 baba, unavunja utaratibu na mbingu zinakusikiliza kwa sababu malkia anaongea. Ndipo malkia alipotokea fimbo ya dhahabu. Dhahabu ni vitu visivyooza. Dhahabu ni vitu vya kudumu. Dhahabu ni vitu ambavyo haviozi. Manake wakikunyoshea ile fimbo hutaoza. Sijui kama unanielewa.
Wakikunyoshea ile fimbo ina maana hutaoza. Dhahabu ni vitu ambavyo Mungu aliweka katika dunia hii ili vionyeshe ukubwa. Dhahabu huwa zinakomaa kama mtu, zinakomaa vilo vyake. Kadri zinavyokuwa zinakomaa. Hata kwenye mastoa kule ziliko zinakuwa ziko bado zinaongeza vilo. Dhahabu ukiweka muda wa mwaka moja, ukiipima itakuwa imeongezeka dhahabu. Hata dhahabu inaonesha vitu visivyooza. Sasa ile fimbo ndio Ahasuero walikuwa nayo, ili wakiinyoshea mtu manake kufa kumepita, manake hata kufa. Haleluya. Lakini amevunja sheria ya watu, amevunja sheria ya miungu, na Ahasuero akakuwa tayari avunje sheria anayoifahamu kwa ajili ya mke wake. Mara ngapi Yesu Kristo aliyesema usiku ni wakati wa kulala, hata ivunja ile sheria ili akusikilize? Alisema wateule wake wanaomulilia mchana na usiku, wakati watu wa kawaida wamelala. Sheria ya kawaida inasema mwanadamu alale usiku apumzike. Ile ni sheria ya wanadamu wa kawaida, lakini sheria ya Mungu inasema watakaomulilia mchana na usiku hatawasikiliza. Kisha nasema atawapa Roho Mtakatifu. Katika Luka atawapa Roho Mtakatifu wanaomulilia mchana na usiku, atawapa Roho Mtakatifu. Akavunja sheria, akanyoshewa fimbo ya neema kwamba utaishi mama, na akaambiwa ongea unachokitaka kwa sababu umepona, umevunja rekodi, umevunja sheria ya miungu ya Waamedi. Mama, omba utakacho kwa sababu na dua yako na haja yako. Malkia akasema hapa sasa nimepona. Huwezi ona mfalme kisha ufe. Lazima tuingie. Bibi harusi ajue kuomba. Bibi umeolewa na Yesu, enda kwake saa yoyote, mwambie tunataka kufia umu, mwambie njaa inataka niua, mwambie vitu vinakataa, mwambie wewe ndio ulinichumbia, ulimwanga damu juu yangu. Sasa itawezekanaje nipigwe kwenye kazi? Itawezekanaje nipigwe kwenye mashamba? Baba nisaidie, walinzi wako nipatie ulinzi ili nisife, ninyoshee fimbo, fimbo ya neema. Fimbo ya neema ikanyoshwa, ikanyoshwa kwa sababu ni malkia. Wewe ni malkia, wewe ni bikira, bibi harusi. Ndio maana unapaswa kuomba. Tuna watu wenye kubweka bweka tu, wakipigwa walinipiga, mwita shangazi, shangazi njoo tuongee, tutaikala siku fulani. Vile vikao havina suluhisho. Vile vikao utafukuzwa. Vile vikao sasa utafukuzwa watu wakijua. Vile vikao utafukuzwa kwenye kikao. Sasa ndio wanasema tunashukuru kwa kuwa mmekaa, muende na mtoto yenu. Unaona hivi vitu, namna yetu ya kutatua shida ili Wayahudi wasife, waliomba. Yesu anasema shida kama hizi zikikufikia ndani ya maisha haziondoki ila kwa kuomba na kufunga, na mtapokea nguvu. Na nguvu hatutaipokea barabarani, nguvu hatutaipokea kwenye tukihangaika kwenye mtaa kama shetani. Tutapokea nguvu tunapojiweka pamoja. Hatutakunywa, hatutakula mpaka mbingu ziseme, mpaka mbingu ziseme. Kwa ajili ya biashara yangu nataka niende mbali, nimechoka kutokuhusisha na nimechoka nayo haya maisha ya kutokuhusisha, ya kulala kwenye nyumba ya kuni, ninaikataa. Pa, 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 pa. Leo sitakula, ninakataa nyumba ya kuni. Wangapi walishaka? Unaenda ndani ya mji unakuta udongo umetandika vizuri kwa wanawake, unakuta udongo umeshaangukia kwenye kitanda. Udongo unatoka kwenye ukuta unaangukia kwenye kitanda. Mwingine nyumba ilitaka uwa watu kwa sababu ya udongo. Mtu akaenda ndani ya hospitali karibu kufa, nusu kufa.
Kwa sababu nyumba ya udongo ikamwangukia. Tunahitaji watu ambao wataita Mungu. Bwana amani na Esta anasema muombe kwa ajili yangu. Tena msiombe, mfunge. Na mimi mwenyewe nitafunga. Na wale walio pembeni yangu hata kama wajui Mungu watafunga. Hata kama wajui Mungu wangu nao watafunga. Kwangu moto hauwaki. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu naenda kuvunja sheria ya Wamedi. Siku zangu za kuingia kwa mfalme hazijafika, lakini nitaingia. Kuingia nitaingia. Kama nikufa nifie pale. Tunataka watu wanaoamua. Kama nikufia kwenye maombi, nifia kwenye maombi, kuliko kufia barabarani. Kuliko kufia barabarani. Kama ni kufa ni kufa. Yaani ameamua liwalo na liwe, nitaingia kwa Ahasuero. Ahasuero apende asipende, nitamkutana kwenye kiti chake cha ufalme mpaka aongee. Hii sheria, hizi barua za amani hazinilete kukaa kimya. Haya maisha hainilete kukaa kimya. Haya maisha, nguvu ya Bwana ikashuka. Ndio Maria kaambiwa, akasema sasa itakuwaje? Jibu litatokeaje? Wakamwambia acha habari zako. Roho wa Mungu atakujilia juu yako kwa nguvu, na uwezo wa aliye juu utakufunika. Utakapokufunika utapokea nguvu, itakufunika na Kristo atazaliwa ndani ya tumbo lako. Haleluya! Kwa uwezo wa Mungu utakuwezesha kuzaa vitu, utawezesha kanisa. Roho wa Bwana atafunika kanisa. Anapolifunika kanisa, kanisa litahubiri injili iliyo hai, injili inayofufua, injili inayookoa. Vilema vitembee kanisani tena, mabubu waongee, viziwi waongee. Nguvu za Bwana hazitatukuta barabarani. Lazima tukae tuombe na kusema, Bwana, nguvu za ufalme ziko wapi? Tunataka tuzione. Inuka kwa miguu yako. Nguvu za ufalme lazima zionekane. Kila ufalme una aina ya kutatua shida. Kila ufalme na nguvu zake. Angalia mwenzetu ananyoshewa fimbo ya neema. Alijaribu kuleta sababu, lakini wakamwambia sababu zako zitakupelekea na wewe mwenyewe kufa. Wacha sababu na maneno. Akayaacha maneno, akaenda kinyume cha taratibu. Taratibu zimewekwa duniani. Walozi wameweka mipengele kwamba Butembo watumishi wasitoke, wasisikike. Hizi ni sheria, lazima tuzivunje. Waishie ndani ya kuchanganyikiwa. Ndio unaona kwamba shetani amebana mji, ameshika mji, ameshika vitu vyetu vya muhimu, ameshika matajiri kule ili wasiingie kanisani. Alafu watu wanashindwa kuendelea. Lazima injili iingie kule kote. Haleluya! Roho wa Bwana aliposhuka juu ya kanisa, neno la Bwana linasema viwanja vilionekana, fedha ilionekana, dhahabu ilionekana. Petro akalinda kanisa kwa nguvu ya kiroho na nguvu ya kifedha. Weka mikono yako juu. Sema nguvu, nguvu.
Nguvu, nguvu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nguvu ya
Asubuhi ya leo uje juu yangu, uniwezeshe kwa uwezo wako kutembea katika mji huu kwa ujasiri mkubwa.
asubuhi ya leo uje juu yangu, uniwezeshe kwa uwezo wako kutembea kutembea katika mji huu Kwa ujasiri mkubwa.
Roho Mtakatifu unijilie kwa nguvu.
Roho Mtakatifu Unijilie kwa nguvu.
Asubuhi ya leo neno lako linasema, ilipokuwa saa 3 uliwafunika mitume ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto.
Asubuhi ya leo. Neno lako linasema, ilipokuwa saa 3 uliwafunika mitume ndimi za moto, Ndimi za moto.
Weka mikono yako juu, sema ndimi za moto.
Ndimi za moto.
Nani anahitaji ndimi za moto? Ita kwa sauti kubwa, ndimi za nanga, ndimi za. Neno la Mungu linasema wote wakajaa Roho Mtakatifu. Ndimi zikashuka, ndimi zikashuka kwa kila moja. Sasa hawa wote wakabadilishwa. Ile ndimi za moto zikawa ni nguvu, zikawabadilisha. Kwa hiyo wakawa si wamama wa kawaida, walikuweko wanawake, walikuwa karibu 120 waliokuwa pale. Ndimi za kila mtu akapata ndimi yake.
Kila mtu akapata ndimi yake, kila mtu akapata ndimi yake. Ukristo wa kukauka huu, Ukristo wa kukauka huu, imani za kukauka, wokovu usio na roho, ya kuchanganyikiwa. Yaani unakuta kwamba mtu hana hata mawazo ya injili haiko ndani yake, iko tu na mahitaji yake peke yake. Kwa Mungu hatuende tu kwa kujibiwa mahitaji, tunaenda kwa kumtumikia, tunaenda kwa kumuonyesha atukuzwe ndani ya kila kitu tulicho nacho. Mungu anaingia kama ndoa, anaingia mule, anaanza kuamua, ana maîtriser mashindikana katika nyumba. Haya, tunahitaji nguvu. Sema nguvu. Wanamwambia Maria, nguvu itakujilia. Itakapokujilia, hata kama hakuna mwanaume, hakuna Mungu hatapitia taratibu za watu, atapitia nguvu yake. Mungu kukubariki hatapitia process za watu, hata hautafanya kampeni. Angalia Daudi aliingia kwa Saulo bila kampeni, bila mtu wa kumfanyia kampeni. Roho wa Bwana alikuwa juu yake, mafuta ilikuwa juu yake, nguvu ya Bwana ilikuwa juu yake, ikampa kibali mbele ya Sauli. Tangu siku ile akawa mchukua silaha za Sauli. Tangu siku ile hawakuuliza kabila ya Esteri kuwa malkia, iliomba waulize, wakasahau, maana nguvu ilimfunika. Wakaona uzuri wake, wakashindwa kuuliza kabila lake. Kumbe wametia mkimbizi, amekuwa malkia, muhami anakuwa hizi ndizo nguvu tunazoongea, nguvu itakayokuingiza kwa mtu ambaye hata kuuliza ulikozaliwa, hata uliza wazazi wako, hata uliza kijiji chako, hata uliza kabila lako, atakuingiza, maana nguvu ya Bwana inafunika maisha yako. Sema Jehova, katika jina la Yesu.
Jehova, katika jina la Yesu.
Ulisema mtapokea nguvu.
Ulisema mtapokea nguvu.
Nahitaji hii nguvu asubuhi ya leo, uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Twahitaji nguvu asubuhi ya leo. Uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, unijaze leo katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, unijaze leo katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unijaze leo katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, unijaze leo katika jina la Yesu.
Unibatize leo kwa uwezo wako.
Unibatize leo kwa uwezo wako.
Jinsi napiga mikono, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, utujaze.
Jinsi napiga mikono, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, utujaze Bwana, utujaze Bwana, Roho wa Bwana, utujaze katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, pa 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 pa, Roho wa Bwana, reke pa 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 pa,
Roho wa Bwana, utujaze Roho, utujaze nguvu, utujaze upako kati ya tele Bwana, utubatize tele Bwana, lazima Baba tukopeshe Bwana ya Roho wako, utujaze, utujaze, utujaze nguvu mpya ndani ya hii maombi.
Roho wa Bwana, hey! Roho wa Bwana, na mtapokea nguvu. Hizi nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya hii maombi tunakataa roho za ukavu,
Tunataka Bwana, lazima Baba zikiondoka, lazima Baba kila roho za ukame zikiondoka, zikiteketea, lazima Baba Roho wa Bwana atembee Bwana, tayari Bwana ukatembea nasi, tayari Bwana utujaze Bwana nguvu mpya kati ya tele Bwana, lazima tunaondoa Bwana kila ukame, tunaondoa kila udini, Bwana, Roho wa Bwana utawale, utawale, lazima Bwana moto, moto wa Bwana, lazima Bwana, tunakuhitaji, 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 nguvu zako mafuta, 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 tayari Bwana, mafuta kati ya tele Bwana, uweze Bwana, uweze Bwana, ukubwa Bwana, karama Bwana, utujaze, utujaze nguvu mpya, nguvu mpya, lazima Bwana, za unabii, za unabii, lazima Bwana, tuwezeshe, tuwezeshe, lazima Bwana, kati ya tele Bwana, kati ya tele Bwana, kila giza ikiondoka, ikiondoka, tayari Roho wa Bwana, tawala Baba, tawala Bwana, kati ya kila kitu, kati ya kila nafasi, lazima Bwana tujaze nguvu, tujaze Bwana, lazima Bwana, tunahitaji ubatizo wa, tunahitaji nguvu mpya, nguvu mpya, tarele Bwana, lazima tunanoa kila kuharibika, lazima Bwana ukatawala mfalme Bwana mwenye nguvu, tunakuhitaji tarele Bwana, tunahitaji Mafuta yako, mafuta yako, tarele Bwana, lazima Bwana mkubwa Bwana, tarele Bwana, ya Bwana.
roho za ukame, kame kwenye maombi, kame kwenye maombi, toka. Roho wa Bwana, njoo, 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 njoo. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ni juu yangu, amenipaka mafuta nihubiri Injili kwenye masikini, waliofungwa, walioonewa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika katika jina Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana amenitia mafuta. Roho wa Bwana amenitia mafuta, mafuta, mafuta ya Roho wa Bwana, mafuta juu ya wamama, mafuta juu ya vijana, mafuta juu ya wababa, mafuta juu ya watumishi, mafuta juu ya vijakazi, mafuta, mafuta ya Roho. Roho wa Bwana utuwezeshe kuvuna Butembo kwa Yesu, Butembo kwa Kristo, pa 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 pa, katika jina Yesu. Hey! Hey. Hey, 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 hey. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Tujaze nguvu, nguvu ya ajabu, nguvu ya Roho Mtakatifu, Mungu wa uzima, zikagawanyika. Ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto.
Lazima Bwana, tarele Bwana, ndimi za moto, lazima Bwana, zikashuka, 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 zikashuka.
Tunatangaza Roho, tuko hapa, tuko tayari kupokea ndimi za moto, tuko tayari.
Unabii mkubwa, lazima Bwana, Jesus Bwana, lazima Bwana, tarele Bwana, mimi na mafuta, mimi na mafuta, kata mahali hapa, mimi na mafuta ya upako, ya upako, ya upako, ya upako, kata mahali hapa, kata mahali hapa, uzima mkubwa, uzima mkubwa, uzima mkubwa, uzima mkubwa, tarele Bwana, tuko pese ya presence yako, tuko pese, utukuse, utubatize, utubatize, tarele Bwana, lazima Bwana, tujaze, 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 kagizi Bwana, ulijaza wa mitume, ulijaza mitume, ulijaza, lazima utujaze roho wa karama, tunahitaji nguvu mpya.
Timiza Baba, timiza Yesu ahadi ya Roho juu ya huduma, juu ya wababa, juu ya wamama, juu yetu hapa. Baba, Baba. Jehova, Jehova, roho za ukame, roho za ukame, roho za ukame ziondoke mahali hapa. Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta. Roho wa Bwana ni juu yangu. Roho wa Bwana, l'Esprit du Seigneur.
Njoo tangu sasa, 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 njoo tangu sasa.
Pa, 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 pa.
Lazima Bwana, katari Bwana, ni wakati wako, ni wakati wako, lazima Roho wa Bwana tutawale, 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 ufalme Bwana wa ajabu Bwana, tuko pese ya presence za lazima Bwana, moto wa Holy Ghost, moto wa Holy Ghost, moto wa Holy Ghost, lazima Bwana, tarele Bwana, ukatujaza, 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 nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, kati ya tele Bwana, tunakatala ukawaida, tarele Bwana, tujaze nguvu, tujaze nguvu, tujaze nguvu, tujaze uwezo, lazima, lazima, tarele Bwana, tuko pese ya nguvu zako, tuko pese ya uwezo wako, tuko pese, utukuse, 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 Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tunahitaji mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako, kata mahali hapa, kata mahali hapa, kata kila kitu, kata kila kitu, lazima Bwana ukatujaza, ukatujaza, lazima Bwana, lazima Bwana, ukatawala, ukatawala, Roho wa Bwana, tawala Bwana, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, kata kila Bwana, lazima Bwana ukajaza, ukatujaza mafuta, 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 kata kila kitu, kata kila kitu, lazima tunahitaji uzima, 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 mafuta, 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 Roho wako tawala, Bwana wa kazi, tangulia kazi, Bwana wa kazi, tangulia kazi, Bwana wa kazi, Bwana wa funo, funua, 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 tarele Bwana, uweza Baba, uweza Baba, uweza Baba, uweza Baba, uweza Rabi, uweza Shama, uweza Shama, uweza Shama, uweza Shama, uweza Shama, uweza Shama, uweza Leader, uweza Bwana.
L'onction divine, l'onction divine, l'onction divine, l'Esprit du Seigneur, l'Esprit du Seigneur, il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, la bonne nouvelle du Christ. In the name of Jesus, l'Esprit du Seigneur, il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu, au nom puissant de Yesu, puissance, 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 puissance ya Saint-Esprit. Baba, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Bwana, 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 ahadi ya Roho, Roho Mtakatifu. Bwana, Butembo ina haja yako. Roho wa uzima, kanisa Bwana lina kiu ya Roho Mtakatifu. Lijaze Roho, tufurike kwa uwezo na mafuta. Baba, Jehova, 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 Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana. Oh, au nom de Jésus Christ. Inua mikono yako juu kwenye uwepo wa Mungu.
Lord Jesus.
Inua mikono yako juu. Unapaswa kupokea nguvu. Wewe umesema umeokoka, lakini angalia dunia inajaa kwenye moyo wako, inajaa kwenye maisha yako, maana nguvu ya Roho Mtakatifu bado haijashuka juu yako. Maana uwezo wa Mungu ambao ungekupeleka, tunatosha hapa kuambukiza Butembo, lakini kwa sababu ya kukosa nguvu tunashindwa kuhubiri Butembo. Kwa ajili ya kukosa nguvu, mtapokea nguvu. Unapakalaka mafuta gani? Umemaliza box za mafuta, hakuna kibali. Umesuka meshe pasi, hakuna kibali. Umepakala mafuta, wengine wanatafuta mafuta zinawabadilisha rangi, lakini hakuna kibali.
Jesus. Yeah. Yeah. Yeah.
Huna kibali. Weka mikono juu tuombe mafuta. Hata mume wako anakukataa, anakuona kama ise.
Yeah.
Huna kibali. Lazima kila siku neno la Mungu anasema mnafanywa upya kila siku. Ana renouvele force yake juu yako kila siku.
Jesus.
Uaminifu wa Bwana kila asubuhi kwa wanawake, utukufu ya Mungu inapokufunika kila siku, mume wako atakuwa anashindwa, anakosa kama fanye nini.
Yeah. Yeah.
Kila siku unapokuja naona unaendelea kuwa smart, Unaendelea kunawiri, unaendelea kupendeza, unaendelea kupendeza.
Yes. Yeah.
Maana kibali, na wakiongea kitu kibaya, kwa sababu anakupenda, hata kubaliana nao, hata kubaliana nao.
Yeah. Yeah.
Watu wa jamaa atawashambulia kwa niaba yako, atawashambulia.
Yes. Yes. Yeah.
Lakini unakuta wanapanga mpango naye anashirikiana nao. Huna kibali.
Yeah.
Mume atalinda mke wake.
Yes.
Hakuna mtu anaweza kapenda kipenzi chake kishambuliwe.
Good.
Maana umepoteza soko,
Yeah.
umepoteza neema, potezwa neema. Watoto hawawezi kumaliza ule upendo, ila umepaka mafuta na mafuta, roho yako iko kwenye mafuta. Hakosa nipate mafuta fulani, hakosa nisuke sana mesha fulani, hakosa niende salose na kujua, lakini mafuta ya mbingu haijakufahamu. Hujafahamiwa na mafuta ya mbingu. Tukiendelea kuangalia makopo za mafuta ambazo unapaka, maanjele fase manini manini manini, lakini mafuta ya roho haijakuwa juu yako. Weka mikono juu, sema mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo ninahitaji leo, maisha yangu leo nina haja ya Roho Mtakatifu.
Mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo ninahitaji tarehe leo. Maisha yangu leo nina haja ya Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, wewe ni ahadi yangu.
Ee Roho Mtakatifu, wewe ni ahadi yangu.
Leo hii unijaze na nguvu zako na mafuta yako, yanipeleke ndani ya ushindi, ushindi kwenye ndoa, ushindi kwenye kazi, ushindi kwenye uzao.
Leo hii unijaze na nguvu zako na mafuta yako, yanipeleke ndani ya ushindi, ushindi kwenye ndoa, ushindi kwenye kazi, ushindi kwenye uzao.
Mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, unifunike asubuhi ya leo, unifunike asubuhi ya leo.
Mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, unifunike asubuhi ya leo, unifunike asubuhi ya leo.
Weka mikono yako juu, uite kwa sauti kubwa, kutakuwa kitu. Nasikia kitu. Jali haya mafuta. Tunapoomba toka ndani ya kawaida, na sauti yako yote itoe mama.
Yes.
Roho anaposhuka atakuponya na magonjwa.
Yeah. Yeah.
Acha mareserve yenye uko unafanya pale. Mungu haiko mwenzako.
Yeah.
Acha mareserve yenye uko unafanya, itakuzuia. Uko na sauti mrefu yenye unaitaka nao watoto, ndio uombe ndani yake. Fikisha volume mwisho, utaona neema. Kuko nguvu asubuhi ya leo. Niliwaambia jana kwamba leo tutabatizwa kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu, ili usimame imara katika imani.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Watu ni wavuguvugu kwenye dhambi, kwenye dunia.
Yes.
Ni kwa sababu Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu hana mawazo ya uovu ndani yake, hana mawazo ya dhambi ndani yake. Magonjwa haitakaa kwenye mwili ya mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Hapana. Roho Mtakatifu ni moto, haiko mawazo. Ni moto, ni nguvu. Ni nguvu. Anasema ile nguvu itakapokujilia utazaa. Unashangaa kazi ambayo ilikuwa imekuwa tasa inazaa, kwa sababu kivuli cha Bwana kimekufunika. Ili kila utakapoinua mkono ishara inaonekana. Kila utakapoweka mikono yako juu. Dada yangu, umepakala mafuta, ulikosewa mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye sura yako. Ile sura yako iloane, ile sura yako iloane mafuta. Utaona baada ya kutoka hapa kuna ishara inakwenda kutendeka. Watu walikukataa, huna mafuta mazuri, huna parfum ya mzuri, unajiparfumaka ndani ya parfum, na zingine ni za wachawi, lakini zinashindwa kukupitisha.
Yeah.
Watu wanasema ananuka vibaya, pite pite.
Yeah.
Yaani umechomeka chomeka, unamaliza kopo ya parfum, unanuka.
Oh, Jesus.
Watu wanasema hii ndio kusema nini hii? Kujipitisha pitisha. Mafuta ya Mungu leo ishuke juu yako.
Yeah.
Weka mikono yako juu. Hapa nikiomba, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Toka hapa. Toka hapa, ingia kwa Mungu. Ingia kama Esteri aliingia kwa mfalme. Anasema hatupashe kufa. Hatupashe kufa juu mfalme ndiko na solution. Mfalme ndiko na neno la mwisho. Ama Wayahudi, kwa sababu yeye ndiye ana uwezo wa kusema Wayahudi wasiuawe.
Oh, Jesus.
Kwa hiyo nitaenda kwake. Aliye na uwezo wa kusema usiangamie ni Kristo. Uende kwake bila utaratibu. Utaratibu ni ya kule. Yote itendeke kwa uzuri wa utaratibu. Roho Mtakatifu utamfanyia utaratibu, utajua atakaposhuka kwako, utajua kipimo atakachokupimia ili uwe na utaratibu. Utakuwa na utaratibu. Roho Mtakatifu.
Ahadi ya Baba, ahadi ya Baba aliyosema mtavikwa nguvu, na itakapovikwa nguvu mtanishuhudia Butembo na Beni na Kinshasa na mwisho wa Kongo na Afrika, Uganda, everywhere watasikia neno la Bwana. Injili inapaswa kunguruma hapa, inapaswa kunguruma ndani ya hii mji, watu wajua ufufuko na uzima iko hapa. Wagonjwa wanapona hapa, viziwi wanatembea hapa, waliologwa wanapona hapa, walioibiwa nyota zinarudi hapa hapa.
Yes. Yes. Yes.
Weka mikono juu, sema Roho Mtakatifu, wewe ni haki yangu katika siku hii ya leo.
Roho Mtakatifu, wewe ni haki yangu katika siku ya leo.
Wewe ni haki yangu asubuhi ya leo.
Wewe ni haki yangu asubuhi ya leo.
Roho wa Bwana unipake mafuta asubuhi ya leo.
Roho wa Bwana unipake mafuta asubuhi ya leo.
Roho wa Bwana unijaze leo, unibatize leo, unifungue leo, unibatize leo, unibariki leo katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana unijaze leo, unibatize leo, unifungue leo, unibatize leo, unibariki leo katika jina la Yesu Kristo.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, unibatize leo, unibatize leo, mafuta yako unijaze mafuta, pa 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 pa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, unibatize leo, unibatize leo, mafuta yako unijaze mafuta. Bwana, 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 Jehova, Jehova, ya, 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 ya.
Roho wa Bwana, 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 l'Esprit du Seigneur, ah, l'onction du Seigneur, l'onction du Saint-Esprit.
Roho wa Bwana, mafuta, mafuta, unijaze mafuta, lazima Bwana, Roho wa Bwana, tujaze mafuta, tujaze mafuta, pariale Bwana, kila kitu, tujaze mafuta, kati ya kila kitu, lazima Bwana, tujaze mafuta, tujaze upako, tujaze mafuta, tujaze mafuta, tujaze mafuta, tujaze mafuta, pariale Bwana, pariale Bwana, lazima Bwana, utujaze mafuta, pariale Bwana, tujaze nguvu, tujaze upako, tujaze Bwana mafuta, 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 achilia Bwana Roho Mtakatifu, mwalimu ajabu, achilia Bwana mafuta, upako, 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 kata mahali hapa, kata mahali hapa, muda ndio huu, muda ndio huu, muda ndio huu wa unabii wa kurusha karama, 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 washa Bwana mafuta, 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 Jehova, Jehova, lazima Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, upako, upako, mafuta, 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 parele Bwana, lazima mafuta, tunahitaji Bwana wa kazi, tangulia kazi, tangulia kazi, tangulia kazi, tangulia kazi, tangulia kazi, tangulia kazi.
Roho Bwana, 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 l'onction fait la différence in the name of Jesus. Pa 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 pa, katika jina la Yesu Kristo. Pa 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 pa. Roho Bwana, Jehova, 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 Roho Bwana, Roho Bwana, Roho uzima, Roho ushindi, Roho nguvu, Roho ahadi, Roho ushindi, Roho nguvu, katika jina la Yesu. Roho Bwana,
Roho wa Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana.
Roho Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Kata mahali hapa, kata mahali hapa, kata mahali hapa, kata mahali hapa. Bwana, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji.
nguvu ya aliye juu, nguvu ya aliye juu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Bwana wa kazi, Bwana wa kazi, miminisha mafuta, lazima tubatize, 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 utubatize, utubatize na nguvu mpya, na nguvu Bwana, na nguvu mpya, na nguvu mpya, na nguvu mpya, kibali Bwana, vilivyoibiwa lazima Bwana, fikirikia kazi, tangulia kazi, tangulia kazi, tangulia Bwana, kata kila kitu, tubariki, tubariki, tubariki.
Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, utujaze Roho, nguvu ya Roho Bwana, uwezo wa Bwana, mafuta, neema ya Bwana, vibali virudi kwa jina la Yesu. Mafuta yako tujaze, tubatize, tubariki, tubariki, tujaze, tuinue kwa jina la Yesu.
Kati ya kila kitu lazima Bwana, kati ya kila Bwana, lazima Bwana, Jehova, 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 tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Pa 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 pa.
Roho Mtakatifu, Bwana wa kazi, utujaze, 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 utujaze vipawa ya mwisho Bwana, karama ya mwisho Bwana, vipawa ya mwisho Bwana, kazi zako tunazihitaji, tunazihitaji, tunazihitaji. Kati ya kila kitu, achilia Bwana nguvu zako, achilia Bwana nguvu za manabii, achilia Bwana karama Bwana, karama Bwana, zikiwaka, zikiwaka, muda huu, muda huu, muda wako ndio huu Bwana, tujaze tena mafuta, achilia mafuta, achilia mafuta, achilia Bwana uwezo, uwezo Bwana, uwezo Bwana, uwezo Bwana, Bwana, paka mafuta, paka mafuta, miminisha yenye Bwana ulimimina kati ya mitume. Muda ndio huu, muda ndio huu, muda ndio huu, muda ndio huu. Jesus, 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 miminisha mafuta, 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 lazima kati ya kila kitu, kati ya kila kitu ukamiminisha mafuta. Achilia Bwana nguvu za manabii, manabii, nguvu za manabii, nguvu za manabii kati ya tele Bwana, lazima tarele Bwana, lazima kati ya kile Bwana, lazima huruma Bwana za uevanjelisti, karama Bwana za kiroho, lazima miminisha, miminisha uwezo Bwana, lazima Bwana wepeke Bwana, uamshe Bwana, uamshe Bwana, mafuta Bwana wa kazi, magezi Bwana ulipaka wa mitume, lazima tupake Bwana, tupake Bwana, tupake Bwana kati ya kila kitu, tupake Bwana. Yehova Jehova, tunakuhitaji Roho wa Bwana, ukamiminisha mafuta, lazima Bwana ukamiminisha mafuta, mafuta kati ya kila kitu, kati ya kila nafasi, kati ya kila nafasi, lazima Bwana ukabe Bwana, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, lazima Bwana uwezo mkubwa, uwezo mkubwa, lazima Bwana uwashe mafuta, uwashe mafuta, uwashe mafuta, uwashe mafuta Bwana wewe Bwana, kati ya kila kitu tunahitaji Bwana uwezo mkubwa, uwezo mkubwa, ukamiminisha mafuta, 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 Roho Mtakatifu, moto wa Bwana, Roho wako Bwana atawale, atawale Bwana kati ya mahali hapa.
Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, katika jina la Yesu. Roho Bwana, Roho Bwana, katika jina la Yesu.
Jesus, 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 lazima Bwana kati ya mahali hapa miminisha uwezo Bwana, upako Bwana usiokuwa Bwana wa kawaida, viwete Bwana visimame, vipofu Bwana vikasimama kati ya mahali hapa, kati ya mahali hapa, uwezo mkubwa, uwezo mkubwa, uwezo mkubwa, kila kamba zote zikiteketea, kila takataka, kila maneno lazima Bwana waliotuwekea, lazima Bwana ikateketea, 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 lazima Bwana tunahitaji Bwana Roho wako Bwana, tawala Bwana kati ya kila kitu, tawala Bwana kati ya kila nafasi, lazima Baba ukatawala hilo ime Bwana, tawala Bwana kati ya kila kitu, tangulia Bwana, hii kazi Bwana ni yako Bwana, ni yako Bwana, lazima Bwana Roho wa mitume tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji kati ya kila kitu, kati ya kila nafasi, utujaze, utujaze, lazima Bwana, achilia Bwana upako Bwana, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, Yesu Kristo.
Au nom de Jésus Christ. Weka mikono yako juu wewe ambao ungali na nguvu. Ile moto lazima ivunje kila sheria iliyowekwa, kila sheria iliyowekwa juu ya maisha yako. Roho aliposhuka alivunja sheria za umasikini zilizokaa juu ya wa Petro, zilizokaa juu ya wa Andrea, zilizokaa juu ya wa Nathanaeli, zilizokaa juu ya wa Tomasi. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha, wakanena kwa lugha, wakahubiri wote, wote walijaa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu lazima ikamate roho yako, maisha yako katika jina Yesu. Moto wa Roho, moto wa Roho Mtakatifu lazima ijae ndani ya maisha yako katika jina Yesu.
Yes. Yeah. Jaza moto, jaza moto, jaza moto Bwana, jaza nguvu mpya, jaza nguvu mpya, jaza upako Bwana. Tembea, tembea Baba, tembea, tembea Yehova, moto, moto, moto wako Bwana, moto wa Bwana, moto wa manabii, moto wa manabii, kila sheria Bwana tulizoweka lazima Bwana zikiteketea, moto, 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 lazima Baba, moto, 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 Baba, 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 lazima Jesus, nguvu zako Bwana ziko na tembea Bwana kati ya mahali hapa, kati ya mahali hapa zikitembea, lazima Bwana washa moto, washa vipawa, washa vipawa kati ya kile Bwana, lazima Bwana kati ya kila kitu Bwana, lazima Bwana washa nguvu, washa nguvu, washa nguvu, washa Bwana nguvu, roho, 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 Yesu Kristo.
Kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria ivunjike. Yes, yes, Baba. Au nom de Jésus Christ. Weka mikono yako juu.
Jesus, Jesus.
Weka mikono yako juu, watumishi, wekeni mikono juu. Kuna nguvu za Bwana, kuna uwezo wa Mungu.
Yo, Hiroshe, Rikeres, Rosh, Jesus, Jesus,
Lazima ubatizwe, lazima ubatizwe, ili kila mwaminie Yesu asipotee, awe na uzima ndani yake.
Ya.
Tia kichwa mpaka miguu, moto wa Roho Mtakatifu uwake sasa, uwake sasa.
Kuanzia kichwa mpaka miguu, moto wa Roho Mtakatifu uwake sasa, uwake sasa.
Jinsi napiga mikono nikiomba, nikiita, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, pa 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 pa.
Jinsi napiga mikono nikiomba, ikiita, lazima Bwana, ya, lazima Bwana, tunaitisha Bwana moto wa Roho Mtakatifu, lazima Bwana, washa Bwana, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, kata kile Bwana, lazima Bwana, moto, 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 ya, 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 te, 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 moto, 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 moto wa Bwana.
Yes. Ba, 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 ba. Fire! Moto, moto, moto. Fire! L'Esprit du Seigneur il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle, pour annoncer la bonne nouvelle, pour annoncer l'évangile.
Endelea kunifungua, endelea kunibatiza, endelea kunibariki.
Endelea kunibatiza, endelea kunibariki. Sina lazima ya chengine sasa, ni Roho wako Baba, Roho Mtakatifu.
Sina lazima chengine Bwana, ni roho yako Bwana, Roho Mtakatifu, nina haja yako leo, unibatize leo, unigeuze leo, unibadilishe leo katika nguvu zako.
Nina haja yako leo, unibatize leo, unigeuze leo, unibadilishe leo katika nguvu zako. Ulipowajilia wengine waliweza Bwana, ndani ya hii priere, ndani ya hii maombi, unijaze Baba, unijaze Baba, Roho Mtakatifu, roho ya ukavu, roho ya ukame iondoke ndani ya maisha yangu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ulipoachilia wengine waliweza Bwana, ndani ya priere, ndani ya hii maombi, unijaze Bwana, unijaze Bwana, Roho Mtakatifu, roho ya ukame iondoke ndani ya maisha yangu ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kila sheria iliyowekwa juu ya maisha yangu ivunjike leo, ivunjike sasa.
Kila sheria iliyowekwa juu ya maisha yangu ivunjike leo, ivunjike sasa.
Kila sheria, kila ibada iliyofanyika juu yangu ivunjike leo.
Kila sheria, kila ibada iliyofanyika juu yangu ivunjike leo.
Kila maneno yaliyowekwa juu yangu, moto wa Roho Mtakatifu, moto shuka juu yangu.
Kila maneno yaliyowekwa juu yangu, moto wa Roho Mtakatifu, moto shuka juu yangu.
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, moto wa Roho Mtakatifu, pasua kila sheria, vunja kila maneno, vunja kila ibada, vunja kila uwezo, vunja kila kitu, pa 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 pa, kwa jina la Yesu, pa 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 pa, vunja kila sheria,
Jinsi napiga mikono, jinsi napiga mikono, moto wa Roho Mtakatifu, tunauhitaji Bwana, pasua Bwana kila sheria, tunaipasua, tunaipasua, tunaiteketeza kila sheria Bwana, kila sheria tunaipasua, tunaipasua, kila maneno, kila ibada tunavipasua, tunavipasua, tunavibomoa, tunavisabangula, tunavisabangula, tunaviteketeza, tunaviteketeza, tunaviondoa tarele Bwana, tunabomoa kila ibada, kila lazima Bwana, ziwe za mbingu tunaziondoa za kikatili Bwana, lazima moto wako Bwana wa Holy Ghost, wa Holy Ghost, teketeza, teketeza, teketeza kila roho, kila roho, lazima Bwana, tuonekane Bwana, lazima Bwana, Roho ametume, Roho ametume, tujaze Bwana nguvu Bwana, kata kila kitu, kata kila kitu, kata kila kitu, tujaze Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, tubatize, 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 tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, moto wako wa Holy Ghost, wa Holy Ghost, wa Holy Ghost, tujaze Roho, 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 Roho ametuma, tujaze nguvu, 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 tujaze moto, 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 Roho wa manabii, Roho wa manabii, muda ndio huu, muda ndio huu, muda ndio huu, lazima Bwana, tawala Bwana, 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 tawala Bwana, kata kila kitu, kata kila kitu, tujaze Bwana, kata kila kitu, kata kila kitu, lazima Bwana, Roho wa mitume, Roho wa mitume, tujaze nguvu, tujaze nguvu, kata kila kitu, kata kila kitu, moto wako Bwana, wa Holy Ghost, wa Holy Ghost, wa Holy Ghost, tarel Bwana, lazima Bwana, ukatujaze Bwana, uweze Bwana, uweze Bwana, Uweze Bwana, uweze Bwana.
kila ujinga, taka kila udhaifu, kila complex. Roho wa Bwana, furika ndani ya maisha yetu, furika juu ya madhabahu, furika, furika. Roho Bwana, furika. Roho Bwana, tujaze, jaza wamama, jaza wababa, jaza vijana, jaza wazee, jaza watoto. Fire! Baba, baba, baba. Leo inawezekana, leo inawezekana, leo inawezekana. Aliposhuka Roho wote walijazwa. Aliposhuka Roho wote walijazwa. Aliposhuka Roho wote walifunguliwa. Ilipotimia, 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 ilipotimia. Pokea nguvu, pokea uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea neema kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, wewe ni hapa, wewe ni mahali hapa. Roho Mtakatifu, maliza ukame, vifungo, mikataba, kila sheria ivunjike leo, kila sheria ivunjike leo, kila sheria ivunjike leo katika jina la Yesu. Roho wa uzima.
Tarele Bwana, lazima Bwana, utujaze Bwana, uweze Bwana, ukubwa Bwana, kati ya kila kitu, kati ya kila kitu, moto wako, moto wako, moto wako, wametume, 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 lazima Bwana, tuone Bwana, tukujaze nguvu zako, nguvu zako, kati ya kila kitu, kati ya kila kitu, tembea, tembea Bwana, kati ya mahali hapa, tembea Bwana, ukitufungua, utujaze, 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 utujaze.
Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea moto, pokea uzima. Roho wa Bwana akujaze, Roho wa Bwana akufungue, Roho wa Bwana akufungue, akujaze, akubariki, akubatize, akufungue. Roho wa Bwana akufungue, Roho wa Bwana akufungue, Roho wa Bwana akufungue.
Moto, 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 moto Bwana, wa mitume, wa mitume, wa mitume, wa mitume, wa manabii, wa manabii, moto, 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 moto wako wa nguvu, wa gharama, wa gharama, wa kazima Bwana.
Leteni hapa. Fire! Moto wa Bwana, moto wa Roho, moto wa Roho, moto wa Roho katika jina la Yesu. Pa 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 pa. Mulikauka, unapaswa funguliwa, unapaswa pata raha ndani ya nafsi yako.
Yes. Yes.
Mahali nafsi yako ilifungwa lazima ifunguliwe leo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka juu ya kila moja, zikatokea ndimi za moto, zikaikalia kila moja, zikaikalia kila moja. Kila moja kawa na nguvu, kila moja kawa na uwezo, kila moja kafunguliwa. Roho Mtakatifu hana uchoyo. Weka mikono yako juu, unaita kwa sauti kubwa, unakuambia Roho Mtakatifu nijaze. Kama hujasikia kitu kisicho cha kawaida ndani yako, ita. Unapoona wengine wanafunguliwa, mwambie Roho, na mimi nifungue, usiniache leo.
Yes.
Vunja misimamo ndani yangu, vunja ukame na kawaida ndani yangu, vunja mazoea ndani yangu.
Yeah. Yes. Yeah.
Sema Roho Mtakatifu, vunja mazoea ndani yangu, vunja taratibu za watu ndani yangu, vunja mila ndani yangu, vunja mila ndani yangu.
Roho Mtakatifu, vunja mazoea ndani mwangu, vunja taratibu za watu ndani mwangu, vunja mila ndani yangu, vunja mila ndani yangu.
Ee Roho Mtakatifu, usiniache leo, unibatize leo, unifungue leo, unifungue leo.
Ee Roho Mtakatifu, usiniache leo, unibatize leo, unifungue leo, unifungue leo.
Roho wa Bwana, fungua masikio yangu, fungua macho yangu, fungua mwili wangu, chini ya vifungo, chini ya magonjwa, chini ya mateso, kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho.
Roho wa Bwana, fungua masikio yangu, fungua macho yangu, fungua mwili wangu, chini ya vifungo, chini ya magonjwa, chini ya mateso, kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi, wala silaha, bali ni kwa Roho.
Roho Mtakatifu, jinsi napiga mikono, Roho Mtakatifu unifungue, unibatize, unionjeshe, unibariki na mimi kuanzia leo, saa hii, nakuhitaji, nakutaka.
Roho Mtakatifu, jinsi napiga mikono, Roho Mtakatifu, unifungue, unibatize, unionjeshe, unibariki nami kuanzia leo, saa hii, nakuhitaji, nakutaka.
Pa, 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 pa.
Lazima Bwana, Roho Mtakatifu, tunakuhitaji, usinipite, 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 unifungue katika kila vifungo vya kidini, vya kikabila.
Roho wa Bwana, Hey! Ya, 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 ya. Ba, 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 ba.
Lazima Bwana, Roho wako Bwana, jeshi wala silaha, lazima Bwana, ni kwa Roho Mtakatifu, lazima Bwana, tarehe Bwana, tujaze Bwana, tujaze Bwana, tujaze Bwana, tujaze Bwana, mafuta, mafuta, uweze Bwana, uweze Bwana, nguvu Bwana, upya Bwana, tubatize, ukatubariki, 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 tarehe Bwana, tunaomba Bwana, ujazo wako, tunaomba Bwana, nguvu zako, nguvu zako, fanya ishara kati ya maisha yetu, ukatutisha nguvu zako, ubatizo, ubatizo, tubatize, tubatize, uwezo wako mkubwa Bwana, kati ya tele Bwana, lazima Bwana, kila mateso lazima zitaondoka.
Wote walijaa Roho Mtakatifu, wote walijaa Roho Mtakatifu, wote walijaa Roho Mtakatifu, wote walijaa Roho Mtakatifu, walijaa Roho Mtakatifu, walijaa uhuru. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Wote walijazwa, wote walijazwa, wote walijazwa, wote walijazwa. Pokea neema. Wote walijaa Roho, walijaa nguvu, walijaa uwezo, walijaa nguvu. Kawaida iliondoka, mizaa iliondoka, kamba zilivunjika, mateso yaliondoka. Roho wa Bwana, fungua roho, ubatizo siku hii ya leo kwa jina la Yesu.
Mafuta, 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 lazima Bwana, utujaze, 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 lazima moto wako wa Holy Ghost, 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 tujaze, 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 moto, moto wako Papa, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako, moto wako.
Pokea nguvu, pokea neema ya Mungu katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako kuanzia sasa. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Bwana, pokea uwezo, pokea uzima, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lazima Baba, tunaomba Bwana, nguvu zako, nguvu zako, nguvu zako, kata kila kitu, kata kila kitu, Roho maarifa, lazima Bwana, tunahitaji maarifa yako, maarifa zako, lazima Bwana, utupake mafuta, utupake uwezo Bwana, uwezo Bwana, uwezo Bwana, majibu, majibu,
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, jaza watu wako katika jina la Yesu. Pepo wa Roho Mtakatifu, pepo wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ingia ndani ya watu wako. Roho Mtakatifu, roho zilizo tayari wabatizwe kwa jina la Yesu.
Na mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu, na mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Majibu, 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 lazima tujaze Bwana uwezo wako, tujaze Bwana uwezo mkubwa, uwezo lazima tuondolee kila kawaida, lazima Bwana kati ya telefoni, lazima Bwana Baba, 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 lazima tuko busy, lazima Bwana kati ya kila kitu, lazima Baba kati ya telefoni, tuko busy ya mguso wako, ya mguso wako, lazima Bwana uwezo mkubwa, lazima Bwana tuone Bwana nguvu mpya, nguvu mpya, urejesho, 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 kati ya kila kitu, kati ya kila nafasi, lazima Baba ukatawala.
Tumebatizwa kwa maji, lakini tunahitaji Roho wa Bwana. Kinachobaki ni ubatizo wa Roho, kinachobaki ni nguvu za Roho, kinachobaki ni uzima wa Roho, kinachobaki ni mafuta. Reke pa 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 pa. Pokea nguvu, pokea uwezo, pokea uzima, pokea uzima, funguliwa. Pokea Roho Mtakatifu. Kumbuka mama, pokea nguvu na mtapokea nguvu, na mtapokea nguvu atakapoachilia yule Roho.
Jehova, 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 utupake mafuta, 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 uzima, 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 uzima Bwana, kila kitu, kila kitu, ra ya ra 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 ra, fire sibwa, teketeza, teke Bwana, lazima Bwana, wewe peke Bwana, moto Holy Ghost, moto moto Holy Ghost, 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 moto, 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 teketeza, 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 teketeza kila kifungo, teketeza kila kamba, kila kamba.
Pokea uwezo, pokea uzima, pokea nguvu. Funguka. Repo shetepa. Ba, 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 ba. Fire, moto, moto. Yo, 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 yo. Jehova, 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 utapokea nguvu, utapokea nguvu, utapokea nguvu. Atakaposhuka utajua, utaelewa, utafahamu ile Roho wa Bwana atakaposhuka utaelewa. Pa, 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 pa.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Pokea nguvu. Ba, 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 ba.
Roho Bwana lazima Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji Yesu Kristo.
Hey. Au nom de Jésus Christ. Amen.
Yes.
Sogea mbele kidogo.
Sir.
Tunataka kumaliza ombi hili. Simama pale unakuwa. Simama pale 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 pale. Pale uliko. Pale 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 pale. Okay, okay. Kwenye unasimama, simama pale. Tuachane kwa wakati kana nafasi kadogo kadogo. Unasogea tu sikusane kwa mwingine. Wengine weka mikono yako juu.
Yeah. Yes.
Utawezaje kuishi Ukristo?
Moto, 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 moto.
Kuishi imani bila Roho?
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Utashindaje majaribu bila Roho Mtakatifu?
Oh, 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 oh. Yeah. Moto, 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 moto.
Utashindaje majaribu bila Roho Mtakatifu?
Moto, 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 moto. Yeah, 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 yeah.
Funguka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ikufungue, ikupeleke ndani ya ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Moto, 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 moto. Teketeza, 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 teketeza.
Pokea neema ya Mungu, pokea nguvu ya Mungu kwa jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea ushindi.
Yeah. Moto wa Holy Ghost, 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 moto wa Holy Ghost.
Batizo wa Roho Mtakatifu, batizo wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Weka mikono yako juu.
Lazima Baba, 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 Yehova, Jehova.
Amen. Sema Roho Mtakatifu, niko na lazima yako ndani ya hii wakati.
Roho Mtakatifu, niko na lazima yako ndani ya wakati.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Ninakuhitaji Roho Mtakatifu.
Unapojaza wengine, anzia kwenye maisha yangu, uniondolee ukame, uniondolee mateso.
Unapojaza wengine, anzia kwenye maisha yangu, uniondolee ukame, uniondolee mateso.
Wewe ni nguvu ya ajabu uliyemwezesha Yesu kuhubiri Injili, kutembeza viwete, kunenesha mabubu.
Wewe ni nguvu mpya uliyemwezesha Yesu kuhubiri Injili, kutembeza viwete, kunenesha mabubu.
Roho wa Bwana unijaze na mimi.
Roho wa Bwana unijaze na mimi. Yeah.
Weka mikono yako juu.
Yeah, Jesus.
Endelea kutoka ndani ya kawaida mama, toka ndani ya kawaida kaka.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hii ni saa ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu,
Oh, Jesus. Thank you, Lord. Yeah.
pokea nguvu.
Yes.
Kila aliye tayari pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, ufunguliwe.
Yeah. Yeah. Oh, my God. Thank you, Jesus.
Pokea nguvu, pokea nguvu, ufunguliwe.
Thank you, God. Thank you, Lord.
Pokea nguvu, pokea nguvu, ufunguliwe.
Thank you, Lord. Thank you, God.
Pokea nguvu, pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Yeah. Jesus.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Jesus. Jesus.
Pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Oh, Jesus. Oh, my God. Oh, glory.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Oh, glory. Thank you, Jesus.
Uko wapi mtu?
Yeah. Jesus. Lazima Baba, kati ya kila kitu, lazima Bwana, kati ya kila kitu Bwana, lazima Bwana, jaza Bwana uwepo wako, nguvu zako, Roho Mtakatifu, muda ndio huu, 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 muda ndio huu.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida. Pokea nguvu isiyo ya kawaida. Pokea uwezo usio wa kawaida. Pokea neema isiyo ya kawaida. Funguka. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea neema, pokea nguvu, pokea nguvu isiyo ya kawaida. Pokea nguvu isiyo ya Pokea nguvu isiyo ya kawaida, pokea nguvu isiyo ya kawaida, pokea uwezo usio wa kawaida, funguliwa kwa jina la Yesu.
Wamechoka Wako tujaza Roho, Roho, Roho wako Bwana. Lazima Baba tuondolee Bwana kila kawaida, lazima Baba tuondolee Bwana mata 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 mata.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida, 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 pokea uwezo usio wa kawaida, pokea nguvu, pokea neema isiyo ya kawaida, pokea nguvu isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu.
Jesus, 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 Jesus. Ya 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 ya. Mata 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 mata. Teketeza, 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 teketeza.
Pokea nguvu isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu.
Kila vifungo, kila vifungo, teketeza, teketea, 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 teketea.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu.
Lazima uwezo wa mkubwa, mkubwa, mkubwa. Lazima Bwana, teketeza, teketeza, teketeza.
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uwezo, uwezo aliye juu, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Yehova, Jehova, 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 tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji ndani ya siku.
Pokea nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea nguvu isiyo ya kawaida, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea uwezo, pokea nguvu isiyo ya kawaida, pokea nguvu isiyo ya kawaida.
Moto, moto, tuondolee Bwana kila kawaida, kila kawaida, katika kila kawaida. Lazima Bwana, Roho Bwana, Roho maarifa, lazima Bwana, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, uwezo wa Roho Mtakatifu ikufunike leo, ikufunike leo.
Moto wako Ghost, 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 teketeza, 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 kila vifungo, kila vifungo, teketea, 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 teketea.
Uwezo wa Roho Mtakatifu ikufunike leo katika jina la Yesu. Pokea uwezo, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea nguvu, mafuta ya Roho Mtakatifu funguka.
Muda ndio huu wa kuteketeza kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo. Moto wako ese devola, ese devola, ese devola, teketeza, teketeza, ese devola.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.